Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Water Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Bana mtazamaji na mwanamichezo wa Shutikali TV, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umemalizika. Mchezo wa Geita Gold dhidi ya Young Africans ukimalizika katika uwanja wa CCM Kirumba. Hapa tupo Kijichi, tupo na mashabiki baadhi wa Simba, wa Yanga na timu nyingine. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana, mambo poa baba.
Dakika 90 zimemalizika, mmefanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Geita Gold. Unajisikiaje kwanza kuweza kushinda? Maanake mpaka sasa hivi tena mmeongeza unbeaten nyingine.
Si kawaida yetu ushindi. Ni kawaida yetu kutokana sisi ligi, yani huu msimu wa pili ni kawaida, kwa hiyo kuongoza point 6 si kwetu kawaida.
Ndio. Kwa sababu moto ndio umewaka.
Na maana ndio basi tena, na maana watuoni tena.
Ndio.
Hiyo imetoka hiyo.
Mitandaoni huko na hapa nimekuta wanawatania pia wakisema kwamba penalti ya mchongo kwamba mmebebwa. Kwa namna ambavyo umetizama mpira wewe, unaizungumziaje ile penalti?
Lazima watasema tumebebwa kutokana hawa wao, sisi kushinda kwao lazima wachukie. Kwa hiyo lazima ni kusema wamebebwa. Hawa yani
Yaani penalti ile unaizungumzia vipi wewe?
ile penalty ni halali kabisa. Ila sema kwa vile hao washafungwa ile mechi na Azam. Kwa hiyo lazima sisi tukishinda watatafuta sababu yoyote.
Wewe unadhani kwa nini sasa wao wanalalamikia? Mwanangu njoo, ulikuwa maana mnabishana hapa. Njoo bwana mwanangu, njoo mtaalamu. Mambo vipi?
Wazee wa Msimbazi, wazee wa Msimbazi.
Fresh.
Fresh. Mimi naitwa Ramadhani Jumaa sana.
Majina unaitwa nani bwana? Bwana, wameibuka na ushindi hapa watani zako mbele ya Geita Gold kwa mkwaju wa penalty. Penalty ile unaizungumzia vipi?
Ushindi wao kama kawaida, ushindi wao wa mbeleko wanabebwa sana yani. Yaani wanabebwa sana mpaka wanakera sasa. Kwa sababu unbeaten itazidi kuendelea kwa style ile. Hawezi wakafungwa bwana. Kwa style ile hawawezi wakafungwa. Unbeaten itaendelea.
Kwa nini unasema hivyo?
Leo hujaona tuta lile la leo. Refari kawabeba kabisa ile penalty ya kupewa ile ya mchongo ile.
Kabisa nje ya
Yaani penalty ukiangalia yani nje ya mchongo kabisa, iko kwenye mchongo ile penalty ya leo. Refari si amemtoa wapi yule refari? Refari mmemtoa wapi leo?
We majungu lazima kutokana hao ni majungu.
Ndio maana watu mabingwa washindi hata mechi moja.
Hao ni majungu, lazima utaongea hivyo.
Yaani
We huwezi kufurahia Yanga ashinde hata siku moja.
ile penalty ya leo ya mchongo ile.
kama Mandonga mwanangu.
Ile penalty ya leo ya mchongo. Na unbeaten itaendelea kila mwaka kwa staili hii ya penalty ya leo, unbeaten itazidi kuendelea.
Hawa bwana ndo kawaida yao.
Hawezi
Mpaka sasa hivi sasa wameshawaacha gap la pointi 6.
Hawa ndo kawaida yao.
Msimu uliomalizika pia walikuwa
hawa wana bakteria miti hawa.
Hawa vibonde humu hamna kitu.
Hawa baskeli ya miti.
Waambie kwa staili hiyo wapewe kombe mapema.
Hawa vibonde.
Wenye nafasi yao wanajulikana bwana.
Wapewe kombe mapema.
Hawa vibonde.
Tukitoka kimataifa kule tunakuja kukaa juu pale kileleni kama kawaida.
Hiyo
bana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
imetoka baba.
Mzima?
Mzima.
Watani zako bwana leo wamekuacha gap la pointi 6. Maana yake wamemfunga Geita Gold kule ugenini katika dimba la CCM Kirumba.
Point 6 kwetu pointi ndogo sana. Hapa tukirudi sasa hivi tupo klabu bingwa, wao wametoka, ila sasa hivi wanabebwa sana Yanga.
Kwa nini unasema wanabebwa sana?
Wanabebwa kama penalti ya leo, inabidi waangalie sana waamuzi kwa sababu waamuzi na wenyewe wanakosea sana. Kwa kama penalti ya leo ya mchongo ile. Wanapewa penalti ya bure kabisa.
Unadhani mwamuzi hakuona ama ilikuwa jao alifanya makusudi kwa namna ambavyo
Ile nahisi penalti ya mchongo ile. Penalti ya mchongo ile.
Pesa imetembea.
Pesa imetembea kwani na nyinyi Azam
Si una tatizo nini? Penalti ya mchongo ile.
hujui tatizo nini?
msipewa pesa mkashinda ama kabebwa.
Tujui, ila naona anabebwa, yani anabebwa kabisa, ni penalti kabisa, ila sio penalti afu anapewa ni sana.
Kwa hiyo imekuumiza sana.
Inabidi washinde kihaki, ndio maana akienda mechi ya kitaifa anafungwa anarudi, anafungwa anarudi. Kwa hiyo anashinda kihaki yani.